Karibu Tuzo Online.
Hii ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Kuna timu watu wameiba timu ya watu. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Yaani wana Simba, hii ndiyo mali yetu. Lakini kuna timu hapa mjini, kesi yao iko mahakamani, timu imeibiwa. Wewe huoni hatari? Watu hawana haya mpaka wanaiba timu ya watu. Waogopeni sana watu. Kama mtu anaweza kuiba timu ya watu, huyo mtu hatari sana. Lakini kurujuani itafanya kazi, timu ya watu itarudi. Na mzee Dalali, hakikisha unamsaidia mzee mwenzako, mzee Magoma, apate haki yake. Ile timu ni yake. Wahuni wamemwibia. Hatuwezi kukubali uhaini. Ndugu zanguni, jambo la msingi hapa, tarehe 3 tunakwenda kuona silaha zetu za moto. Tarehe 3 tunakwenda kuona wachezaji wetu wapya msimu huu. Tarehe 3 tunakwenda kushuhudia mashine za Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mwaka huu tumefanya usajili wa kufuru. Mwaka huu tumefanya usajili wa maana mno. Mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno. Kwa ufupi ni kwamba tumesajili timu ya kwenda kucheza UEFA. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa balaa mno, ni wachezaji wa kiwango cha hatari mno, ni wachezaji ambao wanakwenda kuitafuta rekodi ya mzee Hassan Dalali ya Simba kumaliza ligi na kuchukua ubingwa pasina kupoteza hata mchezo mmoja. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao Simba Sports msimu huu ni wachezaji ambao wanakwenda kutufuta machozi, ni wachezaji ambao wanakwenda kutuondolea mateso ambao tumekuwa nayo misimu mitatu, ni wachezaji ambao wanakwenda kurejesha heshima ya mnyama, na ndiyo maana tunasema mwaka huu ubaya ubaya ubwela, udugu mala. Mwaka huu tunakwenda kufanya balaa kubwa. Maandalizi ambayo yanafanyika pale nchini Misri ni maandalizi kabambe na bab kubwa mno, ni maandalizi ya kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa maana kweli kweli, kuanzia umri wao kuja kwenye viwango vyao, ni wachezaji ambao wanakwenda kutupa Simba mafanikio makubwa mno. Timu yetu hatujajaza wachezaji wazee kama watumishi ama hatujajaza wachezaji wazee kama wazee wa baraza la usuluhishi la mahakama kuu. Simba Sports Club tumejaza wachezaji, kwanza ndio umri sahihi wa kucheza mpira, miaka 21, 22, 23, 24. Mzee sana kwenye timu yetu ni Muzamiru Yasin, ana 24 na nusu. Waliobaki wote ni watoto wachanga wachanga, umri sahihi wa kucheza mpira. Wachezaji tuliokuwa nao wana uwezo wa kucheza siku 3 mfululizo bila kuchoka wala kunywa maji, kwa sababu umri unawaruhusu. Haiwezekani una timu ya wachezaji wazee kama madereva wa malori. Simba Sports Club tuna wachezaji ambao ndio umri sahihi wa kucheza mpira. Wakisha staafu Simba Sports, wakitimisha miaka 37 ndio tunawaachia wanakwenda nyuma mwiko.
Na yote haya yataonekana tarehe 3 ya mwezi wa 8, na balaa kubwa zaidi litaonekana tarehe 8 ya mwezi wa 8. Kwanza tarehe 8 ya mwezi wa 8 Hassan Dalali atakuja kuambia siri yake. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndiyo siku ya Simba Day kiasili. Kwa ufupi ni kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Simba Day. Tutaamua sisi tunazika ama tunasafirisha. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 sisi ndio tutakaopanga tunachemsha ama tunampika hivyo hivyo. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukutane hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, makumbusho, hakikisha unahudhuria kwenye Simba Day. Tukimalizana na Simba Day, nguvu kubwa tunaielekeza tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwenda kufanya jambo ambalo tumekusudia kulifanya mwaka huu. Na ndugu zanguni niwaambie, mwaka huu ama msimu huu timu yetu tumefanya mabadiliko makubwa. Badiliko la kwanza tumelifanya ni kuhakikisha tunatengeneza moja ndani ya timu yetu, na ndio maana unamuona Hassan Dalali yuko hapa, na hayuko hapa tu, popote walipo wana Simba, Hassan Dalali anazunguka kwenda kuzungumza na wana Simba, anazunguka kwenda kuwahamasisha wana Simba, anazunguka kwenda kuhubiri neno nguvu moja, yeye pamoja na wanasimba wenzie. Memwona hapa Ustazi Masudi, kazi kubwa ambayo wanaoifanya ni kuhakikisha wanazunguka Tanzania nzima kwenda kuhubiri neno nguvu moja. Ndugu zanguni, ili tuweze kupata mafanikio ni lazima tuishi kwenye falsafa ya nguvu moja. Lazima wote tuzungumze na kuimba neno moja, Simba Sports Club. Kama DJ unanikata steam. Kama kila mtu atakuwa anazungumza lake, kama kila mtu atakuwa na ajenda yake kichwani, ni rahisi mno kupoteana. Lakini tukisimama sawa sawa wana Simba, tukaunganisha nguvu ya matawi, nguvu ya mikoa, nguvu ya kila mwana Simba, hakuna mtu yoyote anayeweza kuisumbua Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wewe DJ Kamaindi, hii moja imezima. Mbona mnaweka betri sawa sawa? Mashine na inayo. Ukimkabidhi maiki mashine ya kuongea, hakikisha betri iko full charge.
Yes.
Unaita baa mbili zitakatika tu.
Zote.
Moja, kumbe ziko mbili. Moja mrushie.
Ipi? Ah, zote za nini bwana? Moja naweka chini.
Moja hapo, zote za ofisi moja.
Hii au
Zote za ofisi moja.
Ndugu zanguni, tumalize na tunamaliza kwa kukumbushana ya kwamba ili Simba ipate mafanikio, ili Simba isonge mbele, la kwanza ni lazima wanasimba tukaungana kwa pamoja.
Ni lazima wanasimba tukashikamana, ni lazima wanasimba tukaheshimiana na tukasikilizana, hapo tutapata mafanikio.